الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tupo ndani ya kitabu cha An-Nasaih Ad-Diniya, kitabu cha Sayyidina Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddadi radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bih. Tupo katika mlango wa hija na tupo katika kumalizia wa min adabi al-hajji al-muhimma, wa min adabi al-haji al-muhimma, miongoni mwa adabu za yule mwenye kufanya amali ya hija, adabu zilizokuwa muhimu. An yakuna qasduhu mujarradat haji baitillahi wa ta'dhimi hurumatihi, iwe kusudio lake ni kutakata au usafi wa hija, kuikusudia ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, wa ta'dhima hurumatillahi, na iwe pia kuiadhimisha na kuitukuza utukufu wake Mwenyezi Mungu, ya nyumba yake ile, utukufu wa nyumba yake, hurumatu. Fa in lam yattafiq lahu dhalika, ikiwa haijawafiki kwake hilo, falyahdhar kulla alhadhari, ikiwa nia yake haikuwa safi kama hivi, basi achukue hadhari, kila hadhari anaweza kuchukua aichukue. An yastashiba shay'an min umuri dunya, kusuhubiana na kitu miongoni mwa mambo ya kidunia, allati, mambo ambayo tushghiluhu an iqamati manasiki, mambo hayo yatamshughulisha yeye na kuacha kusimamisha zile ibada zile za hija. Asija akienda kule akana mambo ya mashughuli mashughuli akambabaisha, akajisahau kwamba amekwenda kufanya hija, ikawa baadhi ya ibada nyingine akawa anazitupa haziwezi. Wa ta'dhimi sha'airillahi, na kuadhimisha utangavu wa Mwenyezi Mungu, kama yajibu wa yambaghi, kama ilivyokuwa ni wajibu inavyopasa na kwamba inavyotakikana. Kama yaqau dhalika likathiri min alghafilina anillahi, kama inavyotuka hilo kwa wengi wenye kughafilika na Mwenyezi Mungu. Na watu wameghafilika na Mwenyezi Mungu, wakienda kule wanajisahau, wanajiona kama kwenda pikniki au mandhari, maskhara, maneno mengi, upuzi mwingi, kufanya mambo yasiyotakikana, naudhu billahi min dhalika. Wengine pia na kufanya yale ya haramu. Achukua mtu hadhari kweli, kwa sababu lile ni kawanda tukufu. Ukifanya jema unapata mema mazito mengi, na mtu akifanya la ubaya anapata madhambi mengi, na hasa hasa na mwezi pia unakuwa ni mtukufu, mwezi wa Hija, katika miongoni mwa ashhurul hurum, fungo pili, fungo tatu na fungo nne. Kwa hivyo pia anakuwa yumo ndani ya miezi mtukufu na yuko katika makanda matukufu. Akifanya la kheri litakuwa zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na akifanya la ubaya litakuwa zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyotuka basi asema Imam Haddadi rahimahullah, kama yaqau dhalika, kama inavyotuka hayo, bikathiri min alghafilina anillahi, kwa wengi wenye kughafilika na Mwenyezi Mungu, wakienda kule wanajisahau, wanakwenda na mambo ya kidunia. Almashghufina bimahabbati dunya, ambao wenye kupenda mahaba mengi. Mtu alikuwa na mahaba mengi kama ndani ya aya ile, kad shaghafaha hubba, yule mwanamke Zulaikha, maana mahaba mengi mtu ya dunia. Kuna watu wamezama katika kuipenda dunia. Bas almashghufina bimahabbati dunya, ambao wenye kuwa na mapenzi mengi katika kuipenda dunia. Min alishtighali, Min alishtighali bi umuri tijarati, katika mambo ya kidunia kujishughulisha na mambo ya biashara, wal mubayaati, na mambo ya bei, kuuziana na kununua, na kuacha yote nini, an taadhimi alhurumati, kuacha kuheshimu na kutukuza zile hurumati za Mwenyezi Mungu, mambo matukufu, wa iqamati almanasiki, na kuacha kusimamisha ibada zile za hija. Warubama, na huenda afdal amru bibadhihim, likapelekea jambo kwa baadhi yao, ila an yaj'ala qasda tijarati, mpaka kujalia kusudio la biashara huwa al-aslu, kwamba ndo asli, kwamba safari yake ametoka huko anakwenda zake hija lakini kusudio lake kubwa ni biashara. Wengine na kuja lengo lao hilo. Walhaji tabi'un lahu, na kwamba ile hija ni kama imefuata tu ile biashara, ile kusudio lake la biashara. Mtu aepuke hilo, atakase nia yake. Wa hadha adhimun wa fihi dhanbun kathir, na hili ni jambo kubwa ili mtu akifanya hivi, na atakuwa kuna matukano mengi kwa lengo lake kubwa na kwenda kwa ajili ya biashara, ile hija kama imefuata tu basi. Wa amma al-ittijaru fi al-haji, ama mtu kufanya biashara katika hija, idha lam yushghil an iqamati, ikiwa haijamshughulisha mtu na kuisimamisha ile hija, wal itiyani bihi ala wajhihi, haitomshughulisha pia na kuileta ile hija kwa namna yake inavyotakikana, fala junaha fihi wala haraj, hakuna makosa ndani yake wala hakuna madhambi. Unakwenda kwa ajili ya hija na nia yako kwenda kwa hija, biashara imefuata tu. Ukimaliza ibada yako hija, wewe mtu wa biashara umeingia sasa madukani kuangalia kitu gani cha kufaa katika biashara zako, haina ubaya hiyo. Waqad adhina Allahu fihi, Mwenyezi Mungu ametoa idhini hilo, ametoa amri. Wa anzala fi shani, ameteremsha katika shani ya jambo hilo. Laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, kuna ubaya juu yenu, kuna madhambi mkataka nyinyi fadhila kutoka kwa Mola wenu. Faidha afadtum min arafatin, basi mtakapoteremka hapo Arafati, mkaondoka kutoka Arafati, fadhkurullaha kathiran, mtakapoondoka hapo Arafati, fadhkurullaha kathiran, mdhukuruni Mwenyezi Mungu sana. Inda al-mash'ar al-haram, wakati mnatoka Arafa watu wanaelekea Muzdalifa, mnapitana usiku hapo na kuokota vijiwe hapo, kuna mash'ar al-haram ndani ya Muzdalifa. Basi fadhkurullaha inda al-mash'ar al-harami, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwenye mash'ar al-haram, ni pahala kutukufu, kiomba dua Mungu anakujibu, ni pahala atakiwa mtu akenda apafikie, lakini sasa hivi ni vigumu sana, kila mtu kapata hawezi kufika pale, akiingia ndani ya Muzdalifa aombe na hudhurisha moyo wake kwamba lao ningepata Mash'ar al-Haram ningesimama nikaomba dua. Alisimama sana Mtume hapo sallallahu alaihi wasallam, akiinua mikono yake juu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuruhu, basi mtajeni Mwenyezi Mungu. Basi fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, mdhukuruni Mwenyezi Mungu hapo kwenye mash'ar al-haram, iko ndani ya Muzdalifa kwa nje kidogo. Ukitoka hapa kwenye hapa, ukitoka Arafa, basi fadhkuruhu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kama hadakum, kama alivyokuongoeni akakuongozeni akakufanyeni nyinyi mkawa Waislamu. Wa in kuntum min qabli, na hakika wa in kuntum, na hakika mlikuwa nyinyi kabla ya hapo kuingia na hidayah, la min Allah, akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuongozeni na kutoeni na upotofu. Walakin tajridu alqasdi, lakini kuepusha qasdi ile lilhaji ya hija fakat peke yake huwa alafdalu, manake kuitakasa, manake mtu akafanya kusudio lake sasa akaepusha kusudio lake ikawa lilhaji, ikawa kwa ajili ya hija tu fakat huwa alafdalu, hiyo ni bora. Ukatoka zako wewe nia yako kwenda kufanya hija basi, sio lingine, hii ni bora zaidi. Wastishabu shay min umuri tijara alladhi la yushghilu an alhaji wala yufarriqu alqalba la basa bihi. Wastishabu shay'in, na kusuhubiana na kitu, min umuri tijara, katika mambo ya biashara, alladhi kitu ambacho la yushghilu anil haji, hakitomshughulisha mtu ile na hija huku tena haipo, anafikiria jambo lake anaendea tu jingine lile, la basa bihi, hakuna ubaya ikiwa ni hivyo. Wama yufariqu alqalba, na kile ambacho kinafarikisha moyo, wayukthiru bihi alishtighala, na wayakthuru, na inakuwa wingi bihi kwa kitu kama hicho alishtighal, kupatikana mtu Shughulisha an iqamati almanasiki, na kuacha kuelekea kusimamisha ibada zile. Walmadhmumu, hili ndio jambo linatukana, haitakiwi mtu kuwa na jambo kama hilo likanamshughulisha na ibada ya hija. Fahdhar minhu ayuha alhaju, basi tahadhari na hilo ewe alhaji arraghibu, uliokuwa mwenye mapenzi mwenye kutaka, fi an yakuna hajuka, kuwa hija yako mabruran, kuwa hija yako mabrura yenye kukubaliwa, wa sa'yuka mashkura, na sa'i yako kwamba ni mashkuru, basi kuwa na hadhari kama hiyo. Wa min almadhmumi, na katika madhmumu mambo yenye kutukanwa, fil istijari, katika mtu kutaka kuajiriwa, kutaka mtu kuajiriwa, lilhaji, kwa ajili ya hija. Tusikilize vizuri sana hii. Wa min almadhmumi, ni katika mambo ambayo yenye kutukanwa, fil istijari, katika mtu kutaka kuajiriwa, lilhaji, kwa ajili ya hija, ma yaqau li baadhi al-amma, yale yanatoka kwa baadhi ya watu watu wote, maana watu wanaweza kufanya mambo kama haya. Min an ahadahum, kwamba hakika mmoja wao, yasiru ila alhaji, mtu anakwenda hija, niyatuhu, na nia yake, wa niyatuhu, na nia yake, na fil hali nia yake, an yufarrigha dhimmatahu, kuiweka faragha dhima yake, maana kwamba yeye ameshajitoa kwenye dhima, katekeleza hija hii ya Kiislamu. Hija ya Kiislamu ni ile ambayo ni hija ya kwanza na hiji, zile zitakazofuata kama mtu kaafikiwa kwenda tena mara pili, mara tatu, mara nne, ile inakuwa ni ya sunna, kajitolea mwenyewe. Ya kwanza ile inaitwa hijatul Islam, ndio rukni ile, ndio nguzo ile katika miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Ni lazima kila Muislamu mwenye uwezo ende. Sasa akawa lengo lake hija hii huyu bwana ayufarigha dhimmatahu, kuiweka faragha nafsi yake, dhima yake, min hijjati lislam, kutokana na hija ya Kiislamu, hata yasira, mpaka awe bidhalika, kwa hilo, salihan, aliyesilihi, salihan, aliyesilihi, kwamba sasa anakubalika, lian yastajirahu nnas, lian yastajirahu nnas, ili watu waje kumwajiri yeye, wamkodi. Atajulikana huyu ameshakwenda Maka kuhiji, na lengo lake hija ya kwanza kwamba ahiji, kisha yatokee mambo haya kwamba ala, umekwenda Maka mwaka jana, sasa mwaka huu je, vipi unaweza kwenda kunihijia na mzee wangu mimi mbona bila haki? Ndio nimefanya makusudi mimi mwaka jana nimekwenda ili akitokea mambo kama haya mimi tena niweze kuwafanyia watu hija. Mtu achukue hadhari na mambo haya, ikiwa lengo lake ile hija yake ya mwanzo ni mpango huu. Naam. Alafu akasema hata yahuja lahum, mpaka ili apate kuwahijia wale, hata ya taalili, ili apate kuwahijia lahum, kuwahijia wale watu, raghbatan minhu fil ijara, hali ya kuwa na raghba yeye kutoka kwake kwamba anataka aajiriwe. Hii hija yake aliyotoka nayo hapa, katoka nia yake kwamba nakwenda kuhiji, kusudio lake kwamba kisha kuhiji ili itokee mambo haya kwamba aajiriwe, kwa vile kishajulikana amekwenda kuhiji. Achukue hadhari, hija yake hii ina mashakili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Haddad anatutahadharisha, anasema wahisan, anasema raghbatan minhu fil ijara, hali ya kuwa na raghba yeye katika kule kuajiri, kupata ijara, apate ujira alipwe. Basi wahisan qabihan ala dunya, na hali ya kuwa na pupa kubwa, pupa ambayo ni mbaya kabisa, kabiha ni mbaya, ala dunia, katika dunia, nataka apate. Walaalla Allah ta'ala, na huenda Mwenyezi Mungu mtukufu, la yakbalu hijjata alislami, hakubali ile hija yake ya Kiislamu alikwenda nayo ile kabla hapo nyuma, akaenda kahiji, min alladhi, kutoka kwa yule ambaye yakunu dhamiruhu, inakuwa dhamiri yake muntawiyan ala mithli dhalika, yenye kukusanyika. Manake ndio lengo lake kubwa, kwa sababu ya nia hiyo kwamba ende akishakurudi apate nafasi hizi watu wa mkodi, aende akafanya ibada hija apate pesa. Falyattaqillaha, naam, basi amche Mwenyezi Mungu, waliyahdhar, na achukue hadhari, hadha alqasdi, na kusudio kama hili, alladhi, kusudio ambalo la khaira fihi, hakuna jinsi ya khairi ndani yake. Wa inma, hakika si lingine, dhakarnahu, tumetaja hilo, lidhuhurihi, kwa kudhihiri jambo kama hilo, ala baadhi al-amma, kwa baadhi ya amma, baadhi ya watu, alladhina, ambao la basaira lahum, hawana uoni wa ndani wakazingatia mambo. Falyuarrafu bihi, basi watambulishwe watu hao, waliyushaa dhikru, na hii Itangaze, uenezwe mtajo huu kwa watu. Na kwenda hija, mtu akuwe hadhari, nenda hija kwa nia kutia hija, kutia nia safi kwamba unatekeleza nguzo ya Kiislamu, usiwe na lengo jingine lolote, wala usitaje mambo haya, lakini unamwambia usiwe na lengo jingine lolote ila kwamba wewe unamkusudia Mwenyezi Mungu na kuitekeleza hii nguzo ya tano ya Kiislamu, na kwenda kuifanya ziara nyumba yake na kushuhudia makawanda matukufu na kwenda kumfanya ziara Mtume salam. Kuwa na nia nzuri, unampa hadhari, unampa nasaha, safisha yote ni kwamba unitoa nia zote, tia nia hii ya kumtakasia Mwenyezi Mungu. Ukija ukamwambia usije ukienda kwa lengo lako ili baadaye uje kukodiwa, ndio mkakosana. Mwambie umenisumbulia mimi kwenye moyo wangu wewe, utaanza kuleta maneno. Lakini mwambie na unakwenda hija, pengine akaja kukuaga, basi ambie nimefurahi, Mungu akubalie safari yako, lakini nasaha zangu, takasa nia yako, mwendee Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada yako hii, mtakasie ibada yake, fanya kwa ajili yake, usiwe na lengo jingine lolote ndani ya moyo wako. Safisha moyo wako, usiwe na kitu dhamira nyingine, tekeleza hii kwamba ni nguzo ya tano ya Kiislamu imekuwajibikia wewe basi.
Wa ama alistijaru lilhaji, ama mtu kutaka kuajiriwa kwa ajili ya hija, fala basa bihi, hakuna ubaya, wala haraja
fi, wala kuna madhambi. Wewe ushahidi na ulihiji kwa nia safi, lakini sasa umekaa umeona kuna watu wanahitaji kutaka kuendewa na wanawake wao wanatafuta, basi sema mimi naweza kuendea hija. Almuhim unajua kuitekeleza ile ibada hija na usifanye khiana, fanya kama inavyotakikana basi.
Wala yakhlu al-ajiru alladhi yakunu lahu qasdu fi ziyarati al-bayti wa ta'dhim al-hurumati al-ilahiyya wa isqat al-fardhi an akhihi al-muslimi shafaqatu alayhi la yakhlu min thawabin kabir min fadlillahi ta'ala. Wala yakhlu, hakani mbali, haepukani, al-ajiru huyu ambaye alioajiriwa huyu, alladhi ambaye yakunu lahu qasdu fi ziyarati albayti, alikuwa na kusudia la kuzuru alkaaba wa ta'dhim alhurumati ilahiyya, na kwenda kuadhimisha hurumati zile mambo matukufu alilahia ya mambo ya Mwenyezi Mungu, wa isqati alfardhi, na kwenda kuipomosha ile fardhi an akhihi, kwa ndugu yake almuslim alikuwa Muislamu, shafaqatu alayhi, ambaye halakuwa na huruma, shafaqatu alayhi, halakuwa na huruma juu yake.
La yakhlu, haepukani huyu min thawabin kabiri, kutokana na thawabu kubwa, min fadlillahi taala, kutokana na fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu. Tapata fadhila naye kumwendea mwenziwe.
Wa ama al-ajiru, ama yule aliajiriwa, alladhi ambaye laysa lahu qasdu illa al-ijara,
hakuwa na kusudia isipokuwa ijara, anataka apate mapato tu basi. Hana habari kama anakwenda kwenye makawanda matukufu, hana habari kwamba anataka kwenda kumtekelezea mwenziwe haji ili kumpromoshea asiwe na masuala tena kuulizwa kwamba amehiji. Hana habari, yeye kusudi lake anataka mshiko tu, atakwenda kuhiji, akienda kijisawa asiji sawa.
Huyu kusudi lake, fa amruhu ghairu khali min al-khatari,
mtu huyu jambo lake halikuwa limeepukana na mambo ya hatari, yuko kwenye hatari huyu. Kwa lengo lake ni hilo kwamba kuwahijia watu wapate pesa tu basi. Na wako sasa hivi kuna chama sasa hivi wanakuuliza sasa, je, kuna mtu anataka kuondoa bwana?
Hatari. Qala al-Imam al-Ghazali rahimahullah ta'ala, al-Imam Ghazali Mwenyezi Mungu amrahamu, yambaghi, amesema inatakikana, liman yuajiru nafsahu, kwa yule ambaye anayeajiri nafsi yake, anaikodisha nafsi yake, fil haji, kwa ajili ya hija,
an yaj'ala
qasda albaiti, kujalia kwamba kuikusudia alkaaba, huwa al-aslu, kwamba ndo asli.
Wewe unakodiwa, basi jalia kwamba wewe kwenda kuikusudia ile alkaaba kuzuru ndio asli ya nia yako. Wal ijaratu tabi'atu, na ile ijara ile ni kama tabia tumefuata.
Wala yakisu,
wala yasende mambo kinyume, ikawa wewe kusudi lako
ni ijara na ile
kwenda kufanya ziara ile alkaaba kama ndio tabi'i, ikawa ni
kufuata, isiwe hivyo. Fayajalu al-ijarata aslan, akajalia kwamba ndio kinyume chake, kwamba ijara ndio asli kuajiriwa kule, wal hajju tabia, na ile hija ni tabia. Intaha bimaanahu.
Hii hadhari ametoa al-Imam Ghazali rahimahullah, amenukuu al-Imam Haddad rahimahullah.
Wayambaghi lilhaji, basi natakikana kuya alhaji an yatia bilhaji, kwenda alhaji ala akmali, au kuileta ile hija ala akmali wujuhi, kwa njia ukamilifu zaidi. Fardhan, ikiwa ni jambo la faradhi alilete kwa ukamilifu zaidi, wa naflan, na jambo la sunna alilete kwa ukamilifu zaidi. Ma'al qiyami bi jamii sunani, pamoja na kusimama na sunna zote, wal adabi, na adabu, ala wafqi almanquli min haji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ya kuwafikiana na yale aliyopokewa kutokana na hija bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yurafu dhalika, na hujulikana hayo vipi alivyopokeza kutoka kwa Mtume sallam namna alivyohiji, min almanasiki, kutokana na hizi ibada alati ambazo wadaha alulamau rahmatullahi alaihim, wameziweka wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarahamu. Mtume sallam akasema khudhu almanasiki, khudhu anni, anasema khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada yenu. Maana kia ndio kigezo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahsaniha, na lilokuwa zuri zaidi, ma allafahu, katika hivyo vitabu hivyo, ma allafahu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kile alichokitunga Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu. Fala yastaghni al-hajju, hawezi kujikwasia na kujitosheleza al-haji an istishabi shay'in minha, na kusubiana na kitu katika hayo alikuwa ndani ya kitabu cha Imam an-Nawawi, kitabu chake al-Manasiki fi al-Haji, ay almanasiki allati, almanasiki cha mambo ya mina katika hizo ibada alati ambazo alafa alulama, wametunga ulama katika vitabu. Imam Nawawi katunga kitabu kizuri sana na kimetiliwa sherehe, miongoni mwa waliotia sherehe ni al-allama huyu nani Sheikh Ibn Hajari al-Haytami. Liyakuna ala basira, ili awe katika uoni, min amri, katika jambo lake, wa bayinati, na ubainifu, min rabbihi, kutoka kwa bwana wake. Waliyazur jamii almashahida, na mtu akienda huko azuru, atembelee mashahidi yote yale masehemu zilizokuwa tukufu, almawadhi, na sehemu almuadhama zilizoadhimishwa zilizokuwa tukufu. Wa hiya mashhuratu wa maarufa, nazo ni mashuhuri sehemu hizo na maarufu zinajulikana. Na siku hizi kuna mipangilio ya vikundi, unaongozwa unapelekwa, lakini mtu achukue hadhari. Kuna vikundi vingine hizi sehemu tukufu hizi wanachukulia kama ni sehemu za kawaida, kama kwenye jabali la Uhud, mtu anaweza kwambia, au jabali lile la Jabal Thur katika ghari na ghari Thur, jabali lile na ili jabali Nur ndio jabali ambalo lilikuwa likiteremshwa wahi, na jabali Thur ndio lile jabali ambalo Mtume sallam kenda. Kuna gharu Hira ndio hii jabali Nur, alafu na jabali Thur, ile jabali lile ndio alofanya hijra yake. Haya majabali yote haya mtu akisema anayapanda na kwenda kutizama namna gani mtume kapanda huku na mimi nataka nipande, namna gani Mwenyezi Mungu kateremsha muujiza ya kumficha mtume wake, makafiri wakafika mpaka hapa, mushirikina wasimuone. Iwe wewe ati utakwenda kule, iwe sawa sawa kupanda na kutokupanda. Baadhi ya vikundi wakwambia ukienda kule, kwambia hii ukienda si sunna hii. Nani anasema bwana? Athari hizi ni juu yetu Waislamu kuzifanyia hima, kuzijua na kuzifuatilia na kuingia na kutabaruku. Jana tumesoma kisa cha Miraj. Mtume sasa mkaambia shuka hapa, swali raka mbili, shuka hapa. Yeye mtume ni bora kuliko wale sehemu ambao wale zile athari za wale ambao yeye anawashukia. Yeye ni mbora kuliko na Baba Isa, yeye ni mbora kuliko na Baba Musa, yeye ni mbora kuliko Bibi Mariam, yeye ni mbora kuliko, lakini kaambia shuka swali raka mbili. Nini maana yake? Ni kuonesha athari zile kwamba natakiwa Muislamu aende atabaruku. Baraka zipo ndani ya Uislamu. Qur'ani imetaja mna baraka katika maji, baraka sehemu, baraka wanazo watu, baraka zimo ndani ya chakula, baraka ziko katika kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ikiwa kati ya baraka yake inakuwemo baraka. Sasa inakuwaje unamwambia mtu kupanda na kutokupanda kama jabali la Uhud? Watu watakwenda kupanda, watawaambia au sende, hakuna chochote, ukipanda ndio kutopanda sawa sawa. Nani kasema maneno haya? Mimi nataka kupanda hapa pahala Mtume kawaamrisha maswahaba apande wakae juu, watulie kwenye vita hivi vya Uhud. Sawa, akishindwa asiteremke. Mimi nakwenda napanda, nataka na mimi nikae nitabaruku na pahala hapo. Utasema kwamba ni sawa sawa kupanda na kutokupanda? Mtume katuwekea wazi mambo kama haya. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa.
Nia bwana, niyatul mu'mini khairu min amali. Hasa wakati mwingine unakuta watu kama hawa wanakuzuia, lakini nia yako ulikuwa nayo Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa nia yako. Wa ala niyatikum turzakun.
Waliyahris kula alharis, afanye kila inapupa mtu ala ziyarati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyahdhar kula alhadhari, huyu anakwenda kufanya ibada hija achukue kila hadhari, min tarkiha ma alqudrati, kuacha kumfanya ziara mtume sallam pamoja kwamba ana uwezo, achukue hadhari mtu.
Unaweza kukutana na shetani kule akwambia hakuna kitu, hujafanya ziara, basi tosha ibada yako haijafanya uzuri, basi hiyo si lazima. Mtu anaweza kuambia si lazima hiyo, wako mashetani kule.
Wa khususan baada hijati lislam,
Na hasa hasa baada ya hijati lislam, yani hija yako ya kwanza unakwenda kuhiji, fanya bidii ukamzuru bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waqad warada anhu alayhi salatu wasalam, imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika amesema, man hajja wa lam yazurni faqad jafani,
yule aliyefanya hija kisha asinitembelea akanifanyia ziara mimi, faqad jafani, ameniepuka mimi huyo, yeye mwenyewe kaamua kukalia mbali na mimi.
Naudhu billahi min dhalika. Wa man zarani maitan fakaannama zarani hayya,
alinzuru mimi hali kwa ni maiti, kama kwamba amenizuru niko hai, kaja kunitembelea mimi niko hai.
Sallallahu alaihi wasallam. Fala yanbaghi lilmu'mini, basi haitakikani kwa mu'min an yuqassira an ziyarati nabihi alayhi salatu wasalam,
kufupilizika na kuacha kwenda kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam, illa liudhrin najizin, ila kwa udhuru ambao wa kukata kabisa, sheria umempa udhuru.
Fa inna haqqahu sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi adhim,
hakika haki yake bwana mtume sallam kwa umma wake huu, ana haki kubwa yule lazimu umma huu. Hatuna cha kuweza kumlipa sisi. Tukusanyike sote tufanye mambo ya kwamba tunafanya mchango sisi, tufanye kheri zimfikie mtume sallam. Hatuna sisi cha kumlipa. Hizi kheri zetu zote tunazozifanya thawabu zinamiminika kwake. Sisi tukitaka tusitaki, thawabu zetu anapata kwa sababu yeye ndio sababu sisi tuongoke. Kama wewe walivyotuambia yeye Mtume sallam, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la kheri huwa kama alilofanya. Nani aliyekuwa amejulisha zaidi kheri yote hii zaidi kuliko Mtume sallam? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alituletea Qur'ani. Mtume sallam ndio maneno yake ya hadithi tunasoma. Mtume sallam ndio ulama kwa kutunga vitabu, sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fa inna haqqahu sallallahu alaihi wasallam ala ummati adhim, haki yake ni kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau anna ahadahum yaji'u ala rasi, lao mmoja wao anakuja kwa uso wake, au ala basari, au kwa jicho lake, anakuja kwa macho, anatambaa ardhini kwa macho,
huko alikotoka katika mji wake,
anakwenda wapi? Min abadi mawdhi,
kutoka pahala ambapo mbali zaidi,
min al-ardhi, katika hii ardhi, an qabrihi, kutoka kaburi lake Mtume sallam, akaenda kaburi lake asharifu lilikuwa tukufu, li ziyarati alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yakum bilhaqi alladhi alayhi linabihi,
hakusimama huyo
na haki ambayo ilikuwa imemlazimu juu ya Mtume.
Toka utakapotoka, iwe ndio mbali kuliko kote duniani, kwenda kwenye kaburi la Mtume sallam, uende kwa kutambaa kwa jicho, au uende kwa kichwa, au uende kwa namna ya udhalilifu zaidi, sio kwa hivi kama unajua, mpaka ufike kaburini kwa Mtume sallam, basi hujatekeleza haki yake ambayo ilikuwa wajibu juu yako
sallallahu alaihi wasallam. Kisha
tunaambizana tusimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutamsalia Mtume inshallah taala mpaka kufa kwetu. Mwenyezi Mungu atuhitimishe na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam
na kuheshimu mambo
ya Uislamu na sehemu zote za hurumati, na kuheshimu manabii na mitume wote na watu wema na kila aliyokuwa amefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jazahu Allahu anna, malipo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlipe mtume wetu kutoka kwetu, wa ansairi muslimina, na kutokana na Waislamu wote, afdala ma jaza nabiyan an ummati,
lilo bora zaidi kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amemlipa nabii kutokana na umma wake. Basi mtume alipwe zaidi na Mwenyezi Mungu. Dua hii anaomba Imam
Haddadi rahimahullah. Faqad adda risala, basi hakika ametekeleza ujumbe, amefikisha. Wa awdaha dalala, ameweka wazi dalili. Wa nasaha al-umma, ameunasihi umma huu Mtume sallallahu
mpaka anakufa sallallahu alaihi wasallam. Anasema as-sala as-sala, anahimiza swala kwa sababu sala ni kitu kikubwa. As-sala as-sala. Sisi kufa kwetu tunatakiwa tuitafute kalimatul ulya, la ilaha illa Allah. Mtu awe amekufa, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna. Sisi tunatakiwa hiyo. Mtume sallam as-sala as-sala, anahimiza umma wake swala swala.
Kwa hivyo tujue hii swala ni jambo kubwa, eh?
Wanasaha al-umma wakashafa al-ghumma, ameondosha ghumma, makero. Watarakana ala baydaa naqiya, ametuacha katika
mwangaza uliokuwa safi.
Wa mahajjatan wadhiha, njia iliyokuwa iko wazi, min alhaqi, kutokana na haki. Lailuha, usiku huo, mithlu nahariha, mfano wa mchana wake. Sallallahu wa baraka wa sallam alayhi, rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake ambarikie na rehema zake zimshukie yeye Mtume sallam, wa ala alihi, na juu jamaa zake. Afdala ma salla wa baraka wa sallam ala ahadi min khalqihi wa adwamihi, iliyokuwa bora zaidi kwa kila ambacho yeye Mwenyezi Mungu amemsalia na kambarikia na kamtakia amani juu ya yoyote katika viumbe vyake, wa adwami, na yenye kudumu zaidi. Adada ma alima, kwa idadi ambayo Mwenyezi Mungu yeye amejua, wa zinata ma alima, na uzito wa wizani kile alichokijua Mwenyezi Mungu, wa mil'a ma alima, na ujao kile ambacho Mwenyezi Mungu amekijua. Kullama dhakarahu dhakirun,
kila wanapomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam
wenye kumtaja. Wasaha wa ghafala an dhikrihi alghafilun, na wakasahau na wakaghafilika na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam
wenye kughafilika. Basi Mwenyezi Mungu awe anamsalia na kumbarikia na kumtakia amani Mtume sallallahu alaihi
wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi tuende tukaifanye ibada hii ya hija. Waliokuwa hawajaenda Mwenyezi Mungu awajalie wende,
waliokuwa hawakwenda, waliokuwa wamekwenda na wende tena na tena,
na wanaokwenda Mwenyezi Mungu awapokee, awakubalie ibada zao. Na huu ni mwezi mtukufu wa Rajab,
na leo tuko katika mwezi 27, ni siku ya funga ya Mi'raji, japo kwamba watu wanakataza tusifunge, na saumu ni yake yeye Mwenyezi Mungu, Asaumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nailipa hiyo saumu. Tena inakuwaje unamwambia mwenzio usifunge, haisihi? Saumu ni ya Mungu, sio yako. Kisha unamwambia mtu usifunge. Kwa nini usifunge? Huu mwezi mtukufu wa Rajab, siku yoyote mtu anaweza akafunga, siku yoyote. Tutarudi pale pale, na ikiwa nia yako taadhimu hurumatillahi, taadhimu sha'airillah, basi Mwenyezi Mungu aina nia yako, na ndio nia zetu sisi hizi. Tunafunga siku ya leo kwamba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu katuletea ndani ya umma huu. Kapokea zawadi kubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa sala tano. Sala tano hizi zina mambo makubwa kweli kweli, na wakati wetu ushakwisha. Zina mambo makubwa swala tano hizi. Wewe kila ukiswali unasamehewa madhambi yako kipindi kilichopita, ukija ukaswali kwa jamaa. Ukitoka kwako ukija msikitini una hatua zako, hatua moja unafutwa dhambi, hatua moja unapandisha daraja, unapandishwa daraja. Swala tano hizi ukiingia msikitini kabla ya wakati unahesabiwa kama umo ndani ya swala. Swala tano hizi ukimaliza kuswali, ukibaki pale pale ulipotoa salamu, malaika wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Swala tano hizi zina mambo mengi, hapa si pahala pake, ndio zimeletwa ndani ya usiku wa jana kuamkia leo. Sasa inakuwaje Waislamu tusimshukuru Mwenyezi Mungu, tusifunge, tusimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpeleka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika safari kubwa kama hii, akampa zawadi nzito na mambo mengi yametolewa ndani ya safari hii. Kaambiwa na Mtume sallallahu Ibrahim, waambie waja nani umma wako kwamba ardhi ya peponi iko safi, ina haihitaji mbolea ya kumwagiliwa. Kupanda kwake miti ni kusema subhanallah, kusema la ilaha illallah. Zawadi hizo kaja nazo Mtume sallam, kapewa na manabii. Safari ni hii ya Miraj. Sasa vipi tena wewe unatuambia sisi tusifunge, unatuambia tusikusanyike tukafanya tukazungumza kisa cha Miraji? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuongoze sisi, atuoneshe haki. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.